Wakili wa wahanga waliovunjiwa nyumba hivi karibuni katika mtaa wa Kidimu mjini Kibaha amesema atachukua hatua za kisheria kuhakikisha kwamba waathirika waliokumbwa na zoezi hilo wanawajibika kulipa. Amesema kwamba kawaida ni kwamba kabla ya mtu kuvunjiwa nyumba yake jengo, ni lazima kwanza itolewe notice ya siku 30 ndipo uvunjaji uendelee. Zaidi, wakili Joseph Wasenga ana haya ya kufafanua.
Kwako.
Nzuri za safari.
Namshukuru Mungu naendelea vizuri, safari iko vizuri.
Bwana Mtenga, kuna tukio limetokea hivi karibuni kule Kidimu
Ndiyo,
kwa wateja wako ambao unasimamia kesi iliyokuwepo Mahakama Kuu Divisheni ya Ardhi.
ndiyo.
Labda wewe kama wakili wao unachukua hatua gani kutokana na matukio yaliyojiri hivi karibuni
Kwanza kabisa tumepokea taarifa za tukio hilo kwa masikitiko makubwa. Hatukutarajia kwamba mamlaka kama halmashauri ya mji Kibaha ingeweza ikafanya uvunjaji ule wa sheria kwa kiasi kile, kwa sababu iliwavunjia watu zaidi ya 16 nyumba zao pasipokuwa na notisi ya maandishi tangulizi, lakini katika mazingira ambayo kesi ya msingi iko mahakamani na inaendelea, na hilo wanalijua. Lakini pia viongozi wa serikali za mtaa hawakuhusishwa na wamefanya yale mambo katika mazingira ambapo hakuna amri ya mahakama au court order au demolition order. Kwa hiyo tunachukulia kwamba ni uvunjaji haramu, ni kinyume cha haki za binadamu, ni kinyume cha utawala wa sheria. Na hatua iliyoko sasa hivi ni kwamba wahanga wale tukio tayari wameshaanza kufanya tathmini kubaini kiasi na thamani ya uharibifu ili waweze kuchukua hatua stahiki za kisheria dhidi ya wahusika ambao ni halmashauri ya mji Kibaha pamoja na watendaji wake ambao watawajibishwa kwa ubinafsi wao, kwa sababu kuvunja nyumba ya mtu kisheria sio sehemu ya majukumu ya kiongozi wa serikali.
na inavyoelekea kwamba kuna uhusiano kati ya kesi iliyokuwepo mahakamani na huu uvunjaji?
Ndiyo.
Kesi iliyokuwa na mahakamani labda ina charges gani na uvunjaji umedai pale? Kwa mimi binafsi nilisikia wanasema vibali, kuna uhusiano?
Walitumia kibali kama chambo, lakini hata kama wale watu kama ni kweli walikuwa wamejenga bila vibali, bado halmashauri haikustahili kuwavunjia nyumba zao, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ziko taratibu za mtu ambaye amejenga eneo la mji pasipo kuomba kibali. Kanuni chini ya sheria ya mipango miji ziko sawa kwamba lazima umpe notice ya siku 30 ya maandishi aisaini na uweze kumpa muda wa kujirekebisha, na ikiwezekana utamvunjia kama eneo labda jengo linazuia barabara au linazuia sehemu ya msingi, sio hivi hivi. Sasa pale utaona kabisa kwamba halmashauri iliamua kuchukua sheria mkononi. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu zaidi, inaonekana kwamba hii kesi ambayo iko mahakamani inawakera, inawaudhi. Kwa hiyo wakachukulia hili jambo kwa pupa na kwa wakisahau kwamba hasira ni hasara, na ndicho tunachokiona sasa hivi, kwa sababu wale waliovunjiwa nyumba zao hawajakubali ile hali, wamebaki bila nyumba, bila makazi, na ndio maana wanapambana ili kuweza kurudi mahakamani kufungua kesi ya msingi dhidi ya wahusika.
Je, kuna mtu yeyote au watu ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi kutokana na tukio hilo?
Mpaka sasa hivi hakuna mtu yeyote aliyeshikiliwa kwa kuvunja hiyo nyumba, ukizingatia lile zoezi lilisimamiwa na askari wenye silaha kutoka jeshi la polisi, na nimeshangaa kidogo kwamba haikuwa utekelezaji wa hukumu. Sijui ni katika mazingira gani polisi waliweza kuingizwa kwenye ile suala kiasi cha kwenda kutoa ulinzi ili halmashauri ivunje. Lakini niseme jambo moja kwamba yuko mtu anaitwa Godi Chance John Msaki ambaye ni katibu wa kamati ya ardhi KLM kwa maana ya mitaa ya Kidimu, Lumumba na Mkombozi, ambaye anashikiliwa hapo kituo cha polisi mji mdogo Kibaha kwa tuhuma za uchochezi pamoja na kile wanachodai kwamba ni kufanya mkusanyiko usiokuwa na kibali. Na nashangaa kwamba hata masharti ya dhamana wamekuwa ni magumu kidogo, ikiwemo ni pamoja na sharti kutaka awe na wadhamini wawili, mmojawapo akiwa ni mtumishi wa serikali.
Sasa hiyo inakuwa ni ngumu ukizingatia watumishi wa serikali wengi ni walimu au ni watu wa afya ambao mwajiri wao ni mkurugenzi. Kwa hiyo wanaogopa kwenda kuonekana kwamba wako kinyume cha mwajiri wao au mamlaka yao ya nidhamu au anayewalipa mshahara.
Je, wakili, una ziada yoyote?
Ziada ni kwamba naomba wananchi waendelee kuwa watulivu. Kwa sasa hivi tunachukua hatua zote za kisheria na za kiutawala. Tunaamini Tanzania ni nchi ambayo inayo sheria ya kidemokrasia inayozingatia utawala wa sheria na haki za binadamu kama inavyoonekana kwenye ibara yetu kuanzia ibara ya 11 mpaka ya 30 ya katiba. Kwa hiyo naamini kwamba serikali itachukua hatua, lakini pia wahanga bado wanaangalia serikali itachukua hatua gani kabla ya wao wajaendelea kwenda mahakamani. Ukizingatia kushtaki serikali michakato fulani ya kisheria, mojawapo ikiwa ni kutoa notisi ya siku 90 kabla. Ni hilo tu ndio nyongeza yangu.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante sana.
Glory Kimaro.
Glory Kimaro, sauti kidogo mama Kimaro.
Glory Kimaro.
Naam.
Mimi ni mkazi wa Kidimu.
Una muda gani toka umefika hapa?
Nina miaka 2 kwenye hii nyumba.
Ndio.
Lakini kiwanja nimenunua kwa 2018.
Kisa cha kuvunja hapa anasema ni kwa nini?
Walikuja wakaandika kibali.
Kibali tu.
Kibali ndio walikuja hapa wakaandika kibali tarehe 14, 13 mwezi wa huu wa 10 waliandika kibali. Wakaja tena tarehe 20 mwezi wa huu wa 10 wakaandika tena kibali.
Sio kwamba umejenga sehemu sio yako.
Hapana, hawajasema hivyo, wameandika kibali.
Sasa labda una wito gani mama?
Jana nimeenda huko halmashauri kuuliza kwa nini mmeniandikia vile? Wakasema unatakiwa ulipie ardhi, kwa nini umejenga bila kulipia pale ambapo umejenga? Nikawaambia mimi ndo ninajikusanya nije kulipa. Wakaniambia ndio hivyo, kesho tunakuja kuvunja. Kama una hela 2,080,000 sijui na ngapi huko, ulipie ili tuje tukufute kwenye orodha ya watu wanaobomolewa.
Una wito wote kwa serikali au halmashauri?
Wito kwa serikali, Mama Samia atusaidie kilio hiki. Wengine sisi ni wajane, tuna watoto tunawasomesha, tuna wajane tunawalea huko vijijini. Kwa hiyo watusaidie jamani.
Huyo ni mmoja wa wahanga waliovunjiwa nyumba katika mtaa wa Kidimu akiomba msaada kutoka serikalini. Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Ben Komba.